Yo, still bado nimekwambia tuko maeneo ya TBT Tabata 24/7 Sharks. Nimefika bana hapa kwenye duka la mtoto mzuri mrembo. Ngoja tuingie naye tumuulize maswali mawili matatu. Odi humu ndani jamani. Naruhusiwa kuvua viatu. Utaratibu wa ukienda sehemu za watu vue viatu. Sio kameraman wangu vue viatu, singine viatu vyako bana. Karibu. Mama, mambo?
Poa.
Mzima eh?
Nzuri.
Wanakuita nani?
Naitwa Fatma.
Bi Fatma wewe. Mami. Mimi nataka kuuliza swali moja mamangu. Hivi ni kwa sababu gani umefikiria kufanya biashara Tabata hali ya kuwa kwamba watu wengi wanaamini kwamba Tabata na Kariakoo ni karibu afu na kule bidhaa zinakuwa ni za bei rahisi?
Ni kweli tupo karibu na Kariakoo, lakini sio wote ambao wanapenda kuzunguka. Kwa hiyo sisi tumewawekea hapa ili iwe rahisi kwa wale watu ambao hawapendi heka heka.
Hasa watu ambao hawapendi heka heka, mtu anaamini kwamba akienda Kariakoo anapata t-shirt kwa bei rahisi. Kwako hiyo ikoje?
Hata sisi hapa vitu vyetu sio bei. Yaani tumewachaje tu ile nauli, unalipia tu kiasi kidogo. Kwa kama mimi t-shirt zangu hapa bei yake 20,000, kwa inakuwa ni sawa tu na Kariakoo, kwa sababu Kariakoo unaweza ukapata kwa 15,000, 18,000, kwa unaona ni kiasi kidogo kinaongezeka.
Na kwa nini umechagua kufanya biashara ya nguo za kiume?
Nguo kwa sababu hapa unaona tupo karibu na Small Planet, kwa watu wengi wanaopenda sana kuja. Nipo karibu na Small Planet, alafu nipo karibu na Kaosh. Kwa sana sana watu wengi wanaokuja hapa ni watu wa kiume, alafu wa kiume wenyewe sio vitu vyao kwenda Kariakoo. Mwanaume huwezi kumkuta Kariakoo, sana sana anazunguka anatafuta jeans. Kwa hiyo anaweza akaja hapa mara moja anasema nahitaji kubadilisha nguo, unamtolea nguo anabadilisha, anaingia kwenye gari yake anaondoka. Wanaume hawapendi sana heka heka. Sana sana wanawake ndo wanapenda sana heka heka. Kwa hiyo mwanamke yeye hawezi kutoa pesa ndefu, alafu akaacha kupanda gari kwenda Kariakoo kuchukua nguo. Ila kwa mwanaume ni rahisi sana.
Okay, sawa. Na wateja wako huwa wanakuja ni mida ya saa ngapi? Bado umesema Small Planet bana. Kwa hivyo mimi si kwamba mida usiku usiku ndio watu wanakuja kujiacha bana, get t-shirt hapo.
Wateja weekend, alafu jioni jioni, maana mimi hapa nafunga saa 3.
Saa 3 usiku. Okay. Haya bana, nilikuwa napiga story pale na mwanangu bana, na yeye pia alikuwa ni mtoto wa kiume anafanya biashara ya nguo za kike. Na dada yangu hapa yeye ni wa kike anafanya biashara ya nguo za kiume. Yaani imekuwa vice versa is true. 24/7 Sharks, Harrison yupo nyuma ya kamera. Tuendelee, si ndio?
KASACO Media, tunaangazia maisha, tunaandika kesho.